Haleluya, watu wa Mungu, nimekujia tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nimekuja na topic moja inayosema ya kwamba wokovu halisi lazima ukupe faida ukiwa hapa hapa duniani. Wokovu halisi lazima ukupe faida ukiwa hapa hapa duniani. Wokovu ambao Kristo aliuleta lazima ukupe faida ukiwa hapa hapa duniani, kwa sababu lengo la kuleta wokovu, Mungu akutaka alete wokovu ili tuje tunufaike huko mbinguni. Alileta wokovu kabla hujaenda mbinguni unufaike, yani uone faida ya wokovu. Wokovu halisi lazima ukupe faida hapa hapa duniani. Sasa tujiulize, walokole wengi hapa, naongea na Bwana asifiwe. Kwa nini tunaokoka alafu tunabaki na namna za kuteseka, za kuhangaika wakati umeokoka? Mimi niseme tu ya kwamba kuna kuokoka kwa namna, kwa sababu wewe mnasema kwamba nimeokoka, au mchungaji wako anakuambia sisi tunaenda mbinguni tumeokoka. Kabla hujaenda mbinguni lazima upate faida ya kuokoka, upate faida hapa hapa duniani, ili hata utakapoenda mbinguni uwe umeshapata raha hapa duniani, uwe umeshapata faida za kuokoka kwako, za kujisifu kwamba mimi nimeokoka naenda mbinguni, kanisa letu ndo la ukweli. Mchungaji wako tena akikuhubiria anasema sasa sisi ni watu wa mbinguni, hakuna kanisa kama letu, yani sisi ndo wa mbinguni. Naona shangilia wakati unakuwa na shida na matatizo na magonjwa. Huo sio wokovu, huo ni wokovu wa mchungaji wako, lakini wokovu ambao Yesu aliuleta ni wokovu ambao ukiokoka lazima upate faida hapa hapa duniani kabla hujaenda mbinguni, hapa hapa. Ila sema tu wewe umemshika Yesu wa mchungaji wako na askofu wako na wa dini yako, lakini Yesu kabisa mwana wa Mungu aliyeteswa msalabani, ukimshika sawa sawa, lazima akupe faida ya wokovu, ule raha, uwe na uzima, uwe na amani hapa hapa duniani kabla ya kwenda mbinguni. Kwa sababu kitendo cha kwenda mbinguni alafu unataka uende mbinguni, unasema tutapumzika mbinguni, tutapumzika. Kabla yani unapumzika hapa hapa. Tuache hizi njia ambazo tuweka, jamani, tutakapokuwa tuenda mbinguni tutapumzika kule mbinguni. Tunapumzika hapa. Wokovu halisi. Sema tu umeshika wokovu feki, ndio umeona kuacha ni mgonjwa, unateseka, unahangaika, wewe tu ni kujifariji. Oh, tutaenda mbinguni. Si amna cha kwenda mbinguni, na mbinguni hautapumzika tu, wewe ni kuteseka tu. Kwa sababu level ya kujua kwamba mimi ni wa mbinguni, lazima uwe mzima. Lazima uwe mzima tu, mzima kabisa, mzima. Mzima kabisa. Kwa sababu kitendo cha kusema mimi nitapumzika kule mbinguni sijui nini na nini. Lazima uwe mzima hapa hapa duniani, hapa. Hapa, yani tunakuwa wazima kwa sababu kule mbinguni hamna hospitali, kule huko hamna hospitali. Kwa hiyo yale maisha ambayo tunaenda kuyaishi tunayazoea kwanza hapa. Hata kama utakapoenda mbinguni usishangae kwamba naishi maisha gani. Huo umeshajua kwamba mimi haya maisha nishawahi kuishi huko duniani. Sasa nikusomee kitabu hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudika, nyakati za kujisikia raha, nyakati za kuwa na mzima, nyakati za kuwa na amani. Unaburudika moyoni mwako, sio unaendelea kuteseka wakati unasema kwamba mimi nimeokoka. Wewe umeshika dini tu, umeshika dini yako, ndio maana umebaki na matatizo. Zipate nyakati za kuburudishwa, tubuni. Maanake inachokutesa mpaka sasa hivi, pamoja na kusema nimeokoka, wewe ni dhambi tu ndo zinakutesa, dhambi ndo zinakufanya uwe mgonjwa, dhambi ndo zinakufanya tu uhangaike, dhambi ndo zinakufanya ukose amani, ukose raha. Dhambi ndo zinakutesa, dhambi ndo zinakutesa. Tubuni, manako kitubu Mungu akikusamee kabisa, lazima uwe mzima wewe, lazima uwe mzima, lazima uwe mzima, lazima uwe mzima kabisa.
Lazima uburudike kabisa katika mwili wako na katika roho yako, kwa sababu roho ikichafuka mwili hauwezi kuwa salama. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maanake moyo ukiwa safi lazima uwe mzima hata mwili. Sasa unakuta roho yako chafu tu, inawaza vibaya, kama mzinzi vile vile, mlevi vile vile, hilo tu ukishika na mimi nimeokoka, Bwana asifiwe. Mkikutana tena tena kanisani, Bwana asifiwe mpendwa. Bwana, wewe hujapendwa, wewe sio mpendwa wewe, kwa sababu wote waliopendwa na Kristo, anasema alimtoa mwana, aliupenda ulimwengu akamtoa mwana ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Sasa mnavyosema mpendwa, wewe hujapendwa na Mungu, umependwa na shetani, ndio maana unateseka, ndio maana unahangaika, ndio maana unateseka, unahangaika. Yaani unaona kabisa wokovu pamoja na wengine, mnafika hatua mnakata tamaa. Yesu mnaimba, Yesu anaweza, anaweza, hajaweza chochote maishani mwako, bado ni mgonjwa vile vile, bado unateseka vile vile. Eti Yesu anaweza, mnaimba hata mikwaya, mnapukuliana mle mle na kuziniana humo humo, mnafanya ujinga ujinga, umaraya umaraya humo humo. Yesu anaweza, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu anaponya. Kabla hajaponya wengine, hakikisha kwanza amekuponya wewe, umekuwa mzima wewe. Unaita mwingine wakati wewe bado ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa afu unaita mwingine ili aje afanye nini? Aumwe kama wewe? Kabla huyo Yesu hajamponya mwingine, akuponye wewe ukae salama, uwe salama. Takusomea kitabu hapa. Biblia hii unayoisomaga kanisani kwako, hii Biblia na mimi nakusomea hayo hayo maandiko mnayokuwa mnasomeana tu, na waacha mkiwa wagonjwa, mnateseka tu, mnahangaika. Hizi ipo ibada, acha hizo ibada ambazo mnafanya tu masaa 2 mmeshakimbia, kama vile kanisani wanawafukuza, mnaimba umo matangazo umo umo, sijui neno umo umo, kwaya mnaimba umo umo, kila kitu umo umo, masaa 2 mmeshakimbia. Mnafanana hata Wakatoliki, yaani mnafanana wale Warumi wale Wakatoliki, nyie mnaojiita wa Pentekoste, kwa sababu wao wanasali lisali moja mawili na nyie hivyo hivyo. Alafu nasema tumeokoka. Mmeokokaje? Ndio maana mbaki wagonjwa, mnateseka tu. Ibada za wenzetu zinazosoma kwenye Biblia hii, wenzetu ibada ziliwachukua masaa, walianza asubuhi mpaka jioni mpaka usiku wa manane. Hizo ibada ndizo badilisha mili yao, fahamu zao, kufikiri kwao, ibada ndefu, kwa sababu Mungu hawasaidii wenye haraka. Tatizo lenu mna haraka, na kwenye ibada zenu zimejaa mambo ya ovyo ovyo, kwa sababu Biblia yangu ninayosoma ya kwamba walidumu katika kuomba, walidumu katika mafundisho. Sasa nyie mmedumu kwenye mikwaya, mmedumu kwenye matangazo, mmedumu kwenye mamichango ya ovyo ovyo, yani imejaa mambo ya ovyo ovyo makanisani. Wenzetu hawakudumu kwenye mambo hayo ya ujinga ujinga, walidumu katika kuomba na kufundishwa, maombi na mafundisho. Ngoja nikusomee kitabu hapa, tusome wenzetu walifanyaje ibada ambazo ziliwacha wawe salama. Acha hizo ibada ambazo mmebunibuni na mchungaji wako na mebunibuni askofu wako na mebunibuni akakuletea, afu na wewe umeenda kanisani. Mimi naenda kanisani, mimi naenda kanisani, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu yupi? Yesu yupi ambaye amekuacha ni mgonjwa? Yesu yupi? Yesu yupi? Nakuuliza, Yesu yupi? Ngoja sasa nikusomee kitabu hapa. Nitasoma kitabu Matendo ya Mitume 5 mstari wa 42, anasema kila siku ndani ya hekalu, kila siku alikuwa anaenda kila siku, sio Jumapili, sio Jumatano, sio Ijumaa, kila siku. Sikia nikusomee. Na kila siku mahali pa hekalu na nyumbani mwako hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Kila siku wao walikuwa wakienda hekaluni kila siku. Na ukisoma tena Mitume 3 inasema nikusomea, anasema ya kwamba basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Saa ya kusali saa 9. Maanake hawa jamaa kila saa 9 walikuwa wakienda hekaluni kusali. Sasa ibada za leo tunakutana Jumatano, Ijumaa, wengine hawaji, tunakutana Jumapili tu, mmepauka na mchungaji wenu, yeye tu anapokuja, leta fungu la kumi, mtolee Bwana ubarikiwe. Tunatoa kwa sababu tumebarikiwa, hatutoe ili tubarikiwe. Tunatoa kati ya vingi alivyotupa, tunatoa vichache, tunamrudishia. Sasa wengi mmeshapunwa hela, mmepunwa, mmepunwa, mmepauka, mmevaa nguo zilizopauka, hamueleweki, sura zenu hazieleweki.
Nasema tunampenda Yesu. Yesu yupi ambaye anawacha mmepauka pauka? Sema tu umeingia kwenye kitega uchumi. Hilo sio kanisa, ni kitega uchumi tu cha mchungaji wako. Ndio maana amekupuna. Amekupuna mpaka umepauka, yani uelewe wokovu. Uelewe. Ndio maana wengi wao mnafika hatua mnakata tamaa, nasema hamna mkamilifu hapa, hamna wa kuokoka hapa. Umepunwa, umeingia vibaya kwenye wokovu, umeingia vibaya. Umeingia vibaya, huo sio wokovu huo. Umeingia kwenye dini, umeingia kwenye kitega uchumi chake. Ndio maana yeye hana shida na roho yako. Angalii matatizo yako, angalii shida zako. Yeye anachohitaji ni pesa yako. Ana shida kabisa huyo mchungaji wako, askofu wako. Ndio maana mfungu la 10 asiyetoa tunamfukuza hapa, asiyetoa atalaniwa, asiyetoa hapa hatutakuja kuelewana. Yaani yeye angalii magonjwa ulio nayo, matatizo ulio nayo, yeye anachoangalia ni pesa yako. Ama hapo utateseka na kuhangaika, na mwisho wa siku utafia kuzimu wewe usiposhtuka. Utafia kuzimu. Umeshikilia dini, mimi dini yangu, sisi ni wa Pentecost Assembly, hakuna dini kama ya kwetu. Imani sio ujinga wa kushindania dini. Imani ni kukufanya ukawe salama, salama. Kama imani yako iko salama, ikufanye uwe salama, uache kuteseka. Sio unalingia dini. Dini sisi ndo vizuri, sisi ndo wa kweli. Wa kweli vipi? Nyie ni wa kweli nyie? Kama ni wa kweli, mbona kama mko sahihi na Mungu, maana mmewacha hivyo mnateseka, mnahangaika. Imani sio ya kushindania dini. Dini yetu iko vizuri. Dini gani? Dini au imani, imani ulionayo ikufanye uwe mzima, ikufanye uwe salama, ikufanye kufurahia wokovu. Nikusomee hapa. Nikusomee Zaburi 103. Uelewe. Zaburi 103. Zaburi 103 mstari kuanzia mstari wa 3 anasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukaregezwa kama tai. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sasa jiulize, kwa nini unaumwa kama Mungu alishakusamea umeokoka, kwa nini unaumwa? Wewe ni dhambi tu zinakutesa. Wewe umeishikia Bwana Yesu asifiwe, nampenda Yesu, sisi ni wa mbinguni. Wewe akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kama unajua kabisa una uhakika kwamba nimeshasamehewa na Mungu, lazima magonjwa yasije kwenye mwili wako. Hapo ndo unajua kabisa nimesamehewa na mimi ni wa mbinguni. Mimi ni wa mbinguni. Hiyo ndio tiketi ya kujua kwamba mimi ni wa mbinguni, sio wa ulimwengu. Yaani kujua kwamba Mungu amekusamehe tayari, wewe ni mtoto wake, lazima uwe mzima siku zote. Sio nasema mimi naenda mbinguni. Mbinguni wapi wanaenda wagonjwa, wagonjwa wanateseka teseka na kuhangaika tu na kuteseka na kusumbuka na ulimwengu. Wanaendaga mbinguni wa namna hiyo. Yesu wapi aliwahi kukulazwa? Petro, Yohana, Paulo, Elia, ni wapi ulisoma kwamba walienda kulazwa kwenye hospitali fulani, walikuwa wanaumwa homa? Wewe unaojua kwamba nitaenda kumwona Petro na Yohana, waliumwa kama wewe? Walikuwa wanaumwa kama wewe? Utaenda kumwonaje Petro wakati yeye alikuwa umu, ila wewe unaumwa? Alafu nasema tutaenda mbinguni tumuone Petro. Petro aliwahi kuumwa kama wewe? Walikuwa wazima kabisa. Ndio maana alisema, walimwambia yule kiwete, anasema sisi fedha hatuna wala dhahabu hatuna, kile tulicho nacho kwa jina la Yesu simama uende. Maanake uzima waliokuwa nao, uzima wakamgawia kiwete akatembea. Sasa wewe je, tunaenda mbinguni? Mbinguni ya wapi? Hawaendagi kama wewe. Hebu tafuta ibada, tafuta ibada, tafuta ibada, tafuta. Na hata kwenye klipu nitaweka namba yangu, ikijaribu nitafute tu, nitafute ufanye ibada ambazo zitakuacha uwe mzima, uache dhambi. Dhambi kabisa, ulokole bila maombi hauwezi ukaenda hata ufanyeje. Sema mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Wote waliokoka hata kwenye Biblia hii, wote walikuwa wanaomba, walidumu katika kuomba. Sasa walokole maombi mnakwepa, hamtaki maombi, nyie tu ni mikwaya kupurukiana tu momo, michango umo umo, maombi hamtaki kabisa. Nyie walokole feki, nyie walokole, huo ulokole wenu ni feki, ndio maana mmewacha mnateseka. Akuponya magonjwa yako yote, Akuponya, akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Niendelee kusoma. Anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Aukomboa uhai wako na kaburi. Mcha Mungu sio rahisi kufa. Mcha Mungu. Mcha Mungu sio rahisi kufa. Aukomboa uhai wako na kaburi. Maana unapookoka sio rahisi kufa. Aukomboa uhai wako na kaburi. Maana unapookoka, ndio maana anasema kwamba kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali siku za waovu siku zao zitapunguzwa. Maana unapookoka sio rahisi kufa. Kama sio injili ya kukuondoa, tunaamini unaweza ukaishi miaka mingi tena ya uzima na amani. Nikusomee maandiko, nikusomee. Maana walokole mnakuaga wabishi wabishi tu, wabishi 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 wabishi. Nikusomee Methali 3 mstari wa kwanza. Anasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Sio unaongezewa miaka unaumwa unateseka. Unaongezewa miaka ya uzima na amani. Sasa wengi wao hamna amani, mnateseka, mzima ndo hamna. Eti tunaenda mbinguni wapi? Mbinguni wapi? Wanaendaga kama wewe. Mungu anapotuongezea, tunaposema mcha Mungu sio rahisi kufa, maana unapoongezewa miaka, unaongezewa miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako. Unaongezewa wingi wa uzima na amani. Mtu wa Mungu, niseme tu, huo sio ulokole huo. Huo sio ulokole, ila tu wengi wao nyewe walokole sasa hivi mnalitukanisha jina la Mungu. Yaani nyie ndio wachawi, hata wengine hawaokoki kwa sababu yenu nyie. Kwa sababu wakiangalia matendo yenu hamna chochote, kama vimama vinavaa vinguo vya kikahaba tu, kama vijana mmeweka viduku kama Diamond na Alikiba, yani mpo tu hamweleweki. Nasema kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Sasa milokole ya leo yote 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 ya Semburi, yote tu ya Pentekoste yenyewe tu nasema tumeokoka. Wao tu wanaendana na ulimwengu, vimevaa nguo kama vidada vimevaa nguo vimewapana makalio, vimevaa vinguo vifupi sana, vimesha kwenye magoti, vikikaa tu mle kanisani. Na mchungaji, kwa sababu wachungaji wenu wanakaa tu kama mabundi pale mbele, wakiangalia mabinti tu wamevaa vinguo, mapaja yanaonekana, anaanza kufundisha majaribu. Majaribu wapi? Wewe mchungaji ndo unajijaribu wewe. Biblia inasema mwanamke avae nguo za kujistiri. Sasa hizo nguo ni za kujistiri wanazovaa makanisani. Yaani nyie walokole nyie ndo wachawi wengine wasiokoke nyie. Yaani nyie mnaroga wengine wasiokoke, nyie ndo vizuizi nyie. Nyie walokole nyie ndo mnafanya kabisa watu wengine wasiokoke. Nyie ni wachawi kabisa. Yaani hata mpagani akikuangalia haoni utofauti na yeye, anasema huyu kama ameokoka na mimi nimeokoka. Kama huyu ameokoka na mimi nimeokoka. Wewe ndo mchawi, wewe ndo mchawi, wengine wasiokoke. Kuokovu ni mabadiliko, wokovu ni maisha mapya. Maisha mapya. Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana unapookoka umekuwa kiumbe kipya katika kutenda, katika kunena, katika kusema, katika uvaaji, katika namna zote unabadilika, unaishi kinyume na ulivyokuwa ukiishi mwanzo. Sasa leo mnaingia tu ili mradi mpate wachumba, mpate magari, mpate nyumba, mpate vitu vya ulimwengu. Wakati huo ufalme hamna. Pia nasema tafuta kwanza ufalme wake, mengine mtazidishiwa. Nyie mnachotafuta kwanza ni vitu vya ulimwengu, hamna shida na ufalme wa Mungu. Nasema tunaenda mbinguni na kutabiriwa na nabii. Kesho yako ni ya kuinuliwa, kesho ni ya kujenga double double, kesho ni ya kuolewa, kesho sijui, kesho tu ni ya kupata mtoto. Wapi Yesu alimwombea mtu mtoto? Wapi Yesu alimwombea mtu mchumba? Ni wapi Yesu aliwahi kuombea watu wapate magari, majumba? Au wauni tu wa barabarani wanawadanganya danganya tu. Wanawadanganya danganya tu. Nimalize hapa, nimalize. Kitabu cha Petro 3 wa kwanza, Petro wa kwanza 3 kuanzia mstari wa 10. Danganya danganya tu na kuwapiga piga hela, ndio maana wameibia ibia, kwa sababu na nyie mnaingia tu kwa ajili ya tamaa za ulimwengu. Kama kidada kimezunguka zunguka kijaolewa, kinaona kabisa sehemu ya kupata wachumba ni kanisani. Kwa hiyo kinaenda tu kipate mchumba, sio kwa ajili ya kuokoa roho yake. Kama kimwanaume kipo tu kimeona binti mahali fulani, Ili kimpate kinaenda kanisani tu, yaani chenyewe hakina shida na wokovu, chenyewe tu ni binti huyo, au kama ni binti ni kijana, vinategana tegana tu kanisani. Wokovu gani huo? Wokovu gani huo? Ukiokoka kabisa, shida ulionayo ni ndogo sana. Cha msingi kwanza okoka kabisa. Kama we ni binti, okoka kabisa, wakuchumbia watakuwa wengi kuliko hitaji lako. Vibinti vipo tu vyenyewe tu ni kucheza cheza viduku tu, ni kufanya mambo ya ovyo ovyo makanisani, kutegatega tu, kuvaa vinguo vya ajabu ajabu vya kishetani tu. Eti mimi naenda kuchumbiwa. Nani akuchumbia wewe? Nani akuchumbia wewe? Wewe nani akuchumbie? Unachumbia wauni wenzako. Wauni wenzako kabisa. Hao ndo wanakuchumbia. Ndio maana ndoa zenu hazikaliki, mnaoana leo hata mwezi haufiki. Hizo sio ndoa, hiyo sio ndoa, ila tu ni ujinga ujinga unafanyika tu. Ngoja nikusomee kitabu cha Petro 3 kuanzia mstari wa 10, nasema, kwa maana atakayetaka kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Wewe unatenda midhambi tu, mnakuja kanisani mnaseta, mnavunja, mnaomba. Acha dhambi, Mungu hawasikilizi, asikilizaje maombi ya wenye dhambi. Anasema ya kwamba, nisikilize vizuri, nirudie hapa. Anasema hivi, kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki, wale wanaotenda mema. Na anasema hivi, na masikio yake husikiliza maombi yao wenye haki. Sio wewe wenye dhambi, unaziniana, una tamaa ya zinaa kichwani, unataka vitu vya ulimwengu, unaongea vibaya, unasengenya watu, unaongea vibaya, matusi ni ya kwako, haueleweki eleweki tu, halafu unaenda kuomba. Mungu yupi atakaye kusikiliza? Ndio maana mnaomba sana ila wagonjwa sana. Ndio maana mnaomba sana, mnafunga sana ila matatizo yamewajaa. Kwa sababu ni dhambi, ni dhambi. Mungu asikilizi maombi ya mwenye dhambi. Acha dhambi, acha uovu, acha dhambi. Anasema bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Na mstari wa 13 unasema, naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema? Ni nani atakayewadhuru? Ni nani? Hamna cha magonjwa wala matatizo yoyote. Ukiwa mwenye kutenda mema, tenda mema, ishi katika haki, tenda yale Mungu anayoyahitaji, tenda hayo. Hakuna kitakachokudhuru chochote cha ulimwengu, hakuna. Hakuna. Hakuna kitakachokudhuru. Walokole niwaambie tu hapa, naongea na Bwana asifiwe, kwa sababu nyie ndio mnasababisha kabisa wokovu. Hata Yesu anatukanwa, anatukanwa kabisa, lakini vyanzo vikubwa, Biblia inasema ya kwamba kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Yaani wachungaji wenu wote ni vipofu wa vipofu. Ndio maana wanaacha mnavyotaka, mnaishi mnavyotaka, hamjuzui kwa chochote. Kama kiduku unacho tu, kama vinguo vya kubana modo ni wewe tu, kama kijana upo upo tu, hamueleweki tu. Kwa sababu mchungaji wako hana shida na roho yako, ana shida na pesa yako. Ndio maana mmepunwa sana na mnaishi hivyo hivyo, mnaendelea kuteseka hivyo hivyo, mnaendelea kuumwa hivyo hivyo, mtaumwa mpaka mnaenda kuzimu nyie. Mtaumwa kwa sababu hamtaki ibada, hamtaki maombi. Hao wanaombaga sana hao. Mungu anasikia. Mungu anaangalia rohoni, Mungu angalii mwilini. Biblia inasema kikujazacho ndicho, yani anayokujaa moyoni ndiye anayokutoka. Unavaa vinguo eti Mungu anaangalia roho, angalii mwili. Hizo injili gani? Ni wapi? Nasema kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka. Maana yake yaliyokujaa ndio yanayokutoka. Yani jinsi ulivyo kwa nje ndio yaliyo moyoni. Ndio yaliyo moyoni, tusidanganya. Oh, Mungu anaangalia roho, anaangalia roho, angalia. Hiyo ni injili za kishetani ambazo mnahubiriana makanisani tu, ambazo zimewacha wagonjwa, mnateseka tu, mnahangaika tu. Na Yesu anabaki kwani Yesu unapoumwa anatukuzwa, unapoumwa anatukuzwa Yesu, anatukuzwa. Unapoangalia na mateso wewe anatukuzwa. Anatukuzwa. Manake Biblia inasema kwamba wapate kuyaona matendo yenu ili wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Unapoumwa wewe Mungu anatukuzwa. Anatukuzwa. Matendo yako unavyoziniana, unavyoongea uongo, Mungu anatukuzwa. Mungu anatukuzwa wapi? Maana anatukanwa tu. Anatukanwa tu. Anatukuzwa wapi? Nikusomee Isaya. Isaya 48. Isaya 48.
Isaya 48. Isaya 48. Nikusomee hapa, nikusomee maandiko. Nikusomee maandiko uelewe. Uelewe vizuri. Anasema hivi 48 kwanza mstari wa 17 anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Tunapoenda makanisani maana tunaenda kupokea elimu itakayokuwa imefundishwa, tukiifuata na kuichukulia hatua na kutenda vile tunavyoelekezwa, tunapata faida kupitia elimu. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida. Sasa injili mnazohubiriana ni kutoa na kubarikiwa, majaribu sijui nini na nini, hakuna kukemewa dhambi, mnaishi mnavyotaka. Ndio maana mnaishi hivyo hivyo, mnateseka, mnahangaika. Akufundisha upate faida, upate faida ya wokovu, upate. Manake mpagani anapokuangalia unapotembea, unavyoishi, akufurahia, aseme kweli uliokoka, huyu Yesu uliyemkamata ni wa kweli kweli. Sasa wewe mgonjwa kama yeye, unateseka kama mpagani, anapokuangalia kama ni wokovu wa namna hii, bora mimi nisiokoke. Huyu Mungu anawezekana ni katili sana. Kama imemwacha yule anayeokoka anateseka kama mimi, sina haja ya kuokoka. Ndio maana wengi hawaokoki, na hata kama wakienda makanisani ni kwa ajili ya kutegatega tu wapate vitu vya ulimwengu. 18 anasema nikuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata. Anakufundisha ili akuongoze, ili ufate ile njia anayokuongoza upate faida kama ukifuata njia anayokufundisha. Mungu hajaleta wokovu ili tubaki tunateseka. Hapana. Wewe umeshika wokovu wa Assembly, wewe umeshika wokovu wa Pentekoste, umeshika wokovu wa mchungaji wako, wa askofu wako, wa nabii wako, wa mtume wako, lakini wokovu halisi lazima ukufanye upate faida ya wokovu kabla hujaenda mbinguni, ufurahie maisha haya, uone kabisa hujapotea kabisa. Mstari wa 10 anasema, laiti ungesikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Amri unayofuata wewe, umesema usizini, uzini wewe. Useme uongo, usemi uongo wewe. Usemi uongo wewe, uzini wewe. Amri za Mungu umeshika. Unapoumwa Mungu amekuacha, amekuacha wapi? Wewe ndio umemwacha. Kwa sababu anasema usizini, unazini. Useme uongo, unaongea. Usitukane, unatukana. Wazazi wako unadharau. Yaani unaishi ovyo ovyo tu. Alafu unasema Mungu amekuacha, amekuacha wapi? Wewe ndio umemwacha, ndio maana unateseka. Ndio maana anasema kama walivyokataa kuwa na mimi katika ufahamu wao, na mimi niliwaacha wafuate akili zao zisizofaa na wafanya wasiowapasa. Maanake Mungu ukijifanya kwamba wewe ni mjuaji, anakuacha unafanya unavyotaka na unabaki na mateso tu. Mungu alileta wokovu ili tupate faida katika maisha haya, maisha haya duniani haya. Niishie hapo. Neema ya Kristo iwe pamoja nani. Amen.